Dhagana, umkaribishe hapa katika GOA. Robert, simama, karibisha Dhagana. Amen. Hallelujah. Amen. Bado Mungu anaendelea kutenda. Bado Mungu anaendelea kufanya. Bado Mungu anaendelea kuokoa. Bwana asifiwe. Sijui kama mahali umekaa na majirani wako unawapatia neno ama unawaacha kwa nyumba na unawapata pale pale. Wanakwambia leo sikuenda, mambo imekuwa mengi, na unawaambia ni sawa, tulia tu. Bwana asifiwe. Hakikisha umeng'ang'ana na wao, hata kama ni highway, pelekana na wao mpaka uhakikishe ya kwamba umetomboa na wamekubali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mambo saba ambayo ni chukizo kwa Mungu ndiyo mada yetu siku ya leo. Naitwa Mchungaji Joyce, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hapa tunazo ibada mbili, ya Kiswahili na ya Kiingereza. Tunaanza na ya Kiswahili ambayo tuko saa hii inayoanza saa 2 mpaka saa 4:30. Tunaanza ya English mpaka saa 7. Na hizo zote umekaribishwa. Hizo zote ni ibada zinazofanyika mahala hapa, na hakuna ambayo hujaambiwa uingie. Zote ni zetu. Ingia tumtumikie Mungu hapo kwa pamoja. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha Mithali. Mithali ni 6 mstari wake wa 16. Hapo ndipo tutaanzia. Mithali 6 mstari wake wa 16. Siku ya leo hatuko na askofu wetu, ako kule upande wa Tanzania, ndiko amekuwa wiki yote na amenipatia salamu zetu. Pia nimeongea na mama yetu asubuhi ya leo, ako kule upande wa Nyandarua, huko ndiko anahudumu katika kanisa letu la Mukongi GOA, na wote wamenipatia salamu. Mumezipokea? Amen, hallelujah. Tusome neno la Mungu kuanzia 16 tutaenda mpaka 19. Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana. Naam, viko 7 vilivyochukizo kwake. Macho ya kwanza, macho ya kiburi. Tusome sisi wote, tumewekewa katika skrini zetu. Tuanze. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo 6 hata ni 7 ambayo ni chukizo mbele yake Mwenyezi Mungu. Mada yetu ni mambo 7 ambayo ni chukizo mbele yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Sisi kama wanadamu kuna mambo ambayo kwako unasikia ni chukizo. Hii sitaki, hii sipendi. Sipendi mtu ananiambia hivi, sipendi mtu anafanya hivi. Na huyo mtu akifanya, kweli unakata uhusiano wako na yeye. Ama namna gani? Ukiona mtu anaendelea kufanya kile ambacho kwako ni chukizo, kwako haukipendi, mara nyingi kile tunafanya kama wanadamu, tunajitoa katika huo uhusiano, kwa sababu tutaendelea kukasirika zaidi tunapoendelea kukaa na yule mtu. Sijui wewe ni nini unachokichukia. Sijui wewe ni nini ambacho haukipendi na mwenzako. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba asubuhi ya leo kuna mambo ambayo ni chukizo mbele yake Mungu. Vile ambavyo wewe kuna mambo ambayo ni chukizo kwako, vile vile kuna mambo ambayo ni chukizo mbele yake Mwenyezi Mungu. Tunasema Mungu wetu ni mwema na ni wa haki na kweli, na kweli ni mwema, lakini kuna mambo ambayo hapendi. Kuna mambo ambayo yeye anasikia ya kwamba mwanadamu akifanya hii, amefanya kitu ambacho ni chukizo kwangu. Na ninataka tunapoendelea kuona haya mambo, wewe ujiulize katika haya mambo 7, mimi niko wapi? Mimi niko wapi? Yule aliyenibeba asubuhi nikija, aliangalia kwa Facebook yangu akaniambia, leo ninajua unaenda kuhubiri mambo 7. Nikamwambia ndio, hiyo ndio naenda kuhubiri. Akaniambia niambie tu matatu, angalau niyajue. Nikamwambia ya kwanza, akanyamaza.
Nikamuuliza kwa nini umenyamaza? Kaniambia ninatafakari kwa hilo jambo, mimi niko wapi? Mimi niko wapi? Kwa hivyo tunapoendelea kuangalia haya mambo, hatuangalii tu tujue ni chukizo kwa Mungu, lakini tunayaangalia ili sisi tujue kama wanadamu, kama watoto wa Mungu, mimi niko wapi? Je, mimi ninafanya haya mambo ama mimi nimeyatomboa ama nitakaa namna gani ili nisilete mambo ama nisifanye mambo yatakayomchukiza Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapofanya kitu ambacho kinachukiza mwenzako, huyo mtu hana furaha tena. Akikuona ile furaha aliyokuwa nayo huwa inapungua, maneno yanakuwa machache. Na jambo la kwanza ambalo tunaloliangalia ni macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Neno la Mungu katika kitabu cha Methali 21 mstari wake wa 4 inasema ya kwamba macho ya Mithali 21 mstari wa 4 inasema macho yenye kiburi na moyo kutakabari, hata ukulima wa waovu ni dhambi. Kiswahili yangu ilikuwa inaniambia macho ya dharau na moyo wa kiburi ambavyo ni taa ya waovu, vyote ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua watu kama amechukizwa na mtu, akiingia mahali yako, ile macho itaangalia huyo mtu, kweli utaona hapa kuna kasoro. Atakuangalia kuanzia mguu kupanda juu na ile macho ya kiburi. Sasa nani huyu ameingia? Sasa huyu anasema nini? Sasa huyu atatuambia namna gani? Macho ya kiburi. Na neno linasema ya kwamba macho ya dharau na moyo wa kiburi. Je, wewe watu unawaangalia namna gani? Watu unawachukulia kivipi? Unawaangalia kwa macho ya kuwadharau? Ukiangalia vile mtu amevaa. Nataka tujue ya kwamba sisi wote hatuko level moja, hatuko kiwango kimoja. Tuko viwango tofauti tofauti. Na yafaa ushukuru Mungu kwa kile kiwango kila mmoja ako. Kwa sababu sio mtu ambaye ameweka mtu hapo, ila ni Mungu ameweka huyo mtu hapo. Huo wimbo nimeimba nikasema ya kwamba huwa naona kama ni ndoto wakati naangalia maisha yangu jinsi yalivyo, kwa sababu mimi sikuwa mtu wa kupendwa vile mnavyonipenda. Mimi sikuwa mtu wa kupendwa. Mimi sikuwa mtu wa kusimama mbele niongeleshe watu. Lakini ninashukuru Mungu aliyenitoa. Chorus inasema ya kwamba Mungu alinitoa katika shimo, mahali ambapo nilikuwa nimewekwa, mahali ambapo nilikuwa nimetumbukizwa. Kwa sababu kuna watu ambao wangeulizwa, mimi nisingelikuwa yule mtu ambaye niko siku ya leo. Na hata wewe najua kila mtu ako na historia yake ya mahali ambapo ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu walioniangalia na macho ya dharau, wengi ambao wamesikia story yangu wanasema kuna watu nilikuwa nasalimia na hawawezi wakasalimika kwa kunidharau, kwa kuniona mimi ni duni, kwa kushindwa huyu ni nani ananisalimia. Lakini siku ya leo nilipokuwa naenda nyumbani kule kwetu, siku hizi naishi na mama yangu hapa, kwa hivyo sisafiri sana kwenda nyumbani. Nilipoenda wakati alikuwa kule, hao hao waliokuwa wananiangalia kwa macho ya dharau wanakuja na chondo kikiwa kimejaa vyakula na vitu vya duka, kusema wanakuja kusalimia Joyce, amekuja kutoka Nairobi. Haleluya! Kwa sababu kuna Mungu ambaye watu wakikuangalia kwa macho ya dharau, yeye anakuangalia kwa macho mengine mazuri. Bwana asifiwe. Mungu hajali mahali watu wamekuweka. Yeye ako na nguvu na uweza wa kukutoa pale hata kama kuna kaa namna gani. Yeye hasikii ubaya ndani yake akikutoa katika zile uchafu ambazo watu wamekuweka. Mikono yake iko na uweza wa kukutoa pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unawatazama watu namna gani? Kuna mmoja aliyekuwa anaitwa Penina. Penina Na Ana walikuwa wameolewa na mume mmoja. Unapokisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2:21, unamuona Penina na mke mwenza aliyekuwa anaitwa Ana. Tunajua Ana hakuwa anapata watoto, lakini Penina alikuwa anapata watoto, na hiyo ikawa ni madharau kwa mke mwenza aliyekuwa anaitwa Ana. Akibarikiwa na mtoto anamwambia, ona, mimi nimebarikiwa na mwingine, wewe utaendelea kuwa tasa mpaka lini? Mwaka ingine inakuja, Penina anapata mtoto, Ana bado hana mtoto. Akamtazama kwa macho ya kumdharau na kujiuliza, huyu ni nani? Analeta faida gani kwa huyu mume wetu? Ni wewe ni wa faida gani katika hii boma? Hana mtoto, anaweza hata tuma kwa duka, anaita watoto wa Penina, na labda hata Penina alikuwa anakataa, anamwambia zaa wako uwatume. Kwa nini hauwezi ukapata wako uwe unawatuma? Mbona unaishi kutuma watoto wangu? Zaa watoto wako hata wewe uwe unawatuma, achana na wangu. Ninaona huzuni nyingi, kudharauliwa kwingi. Ana alidharauliwa, lakini jambo moja Ana hakufanya, yeye mwenyewe hakujidharau. Aliendelea kuliitia jina la Mungu akiamini siku moja madharau itafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe siku moja wanaokudharau itafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linaniambia ya kwamba Ana aliendelea kuomba, baadaye Mungu akambariki na mtoto. Wengi wetu labda tunajua mtoto aliyekuwa tu anaitwa Samueli, lakini Mungu alimbariki Ana na watoto watano, vijana watatu na wasichana wawili. Na neno linasema ya kwamba alipokuwa akizaa vijana watatu, watoto watatu wa Penina wanakufa. Akizaa wawili, wawili wa Penina wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia macho ya dharau, macho ya kiburi na kujiona. Mungu analipisha kwa sababu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Penina aliyekuwa anafurahia akaanza kuomboleza. Naye Ana aliyekuwa anaomboleza akaanza kusherehekea, kwa maana Mungu amemkumbuka. Mungu hapendi macho ya kiburi, ya dharau. Penda mwenzako, muangalie vizuri. Hebu angalia aliye kando yako na umwangalie kwa macho mazuri, bila kinyongo ndani ya moyo wako. Angalia mwenzako. Yes, hivyo alivyo ndivyo Mungu amepanga awe. Kwa hivyo mpende tu vile alivyo. Ambia aliye karibu na wewe, nipende tu vile nilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usione mtu hajashuka nywele na wewe umeshuka umdharau. Hey, kesho atashuka style yenye itakushtua. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa naishi na kikofia kikubwa sana kwa sababu pesa ya kwenda salon sikuwa nayo. Lakini nikaambia Mungu siku moja nataka niwe ninajipeleka salon, ninashukwa ile nywele ninataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu. Kuna wengine hapa walikuwa wanaomba tu Mungu akupe kiatu peke yake, ama mwingine shati. Ni nini ilichokuleta Nairobi? Ulipokuwa unakuja huku Nairobi, uliletwa na nini? Mchungaji mmoja alituambia ya kwamba yeye aliletwa na shati, kwa sababu kwake kupata shati ilikuwa shida. So anatoka nyumbani anakuja Nairobi kuambia nimeenda kutafuta shati. Ni nini ilichokuleta wewe? Uliachana nayo? Anasema bado ninaendelea kutafuta shati kwa sababu ndio ilinileta wapi? Hapa. Na kupitia kutafuta shati Mungu amempanua na haachi kuitafuta. Bwana asifiwe. Macho ya kiburi Mungu anaichukia. Na kama Mungu anaichukia, sisi ni nani tuipende? Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mwingine aliangalia mwenzake na macho ya kiburi aliyekuwa anaitwa Goliath. In the book of 1 Samuel 17, ukisoma yote utasikia huyu Goliath. Maneno tumeiongea juzi hapa. Goliath aliangalia David akaona ni kakijana kadogo, kakijana ambayo kako na kinyasa, kakijana ambayo kamebeba mawe tu.
Akamwangalia kwa macho ya dharau, akijiangalia yeye vile alivyo, vile alivyovalia mavazi ya vita, akaona haka nitakamaliza tu. Lakini wakati Goliathi anaangalia huyo mtoto kwa hiyo macho ya dharau, naye Mungu alikuwa anamwangalia kwa mtazamo mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Baba Scott, chukua Scott, macho yote iko hapo. Lakini Roland. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hao ni watoto na ni wazuri, ni wetu. Tusiwaangalie kwa macho ya dharau, tuwaangalie kwa macho mazuri, kwa sababu siku moja watakuwa wamekaa mahali tumekaa wakiwa wametulia. Bwana Yesu apewe sifa. Goliath akamwangalia Daudi akashindwa, huyu ni nani? Huyu atanifanya nini? Wewe kijana mdogo unakuja kwangu kufanya nini? Unakujia nani na hiyo kijiti? Kwani mimi ni mbwa? Macho ya dharau na kiburi, kujiona. Lakini Mungu katika lile jiwe Daudi alilokuwa nalo ndilo lilimaliza huyo mtu mkubwa sana aliyejiona. Bwana Yesu apewe sifa. Si mambo makubwa yatakufanya ufaulu katika maisha, ni mambo madogo Mungu hutumia hicho kidogo ulicho nacho. Usikidharau hicho kidogo uko nacho, hicho ndicho Mungu atatumia ili akaweze kukupanua. Nebukadneza katika kitabu cha Danieli 4 mstari wa 10 mpaka 18, Nebukadneza akadharau watu wa Mungu. Naye Mungu ni nani? Nebukadneza alikula nyasi, alikuwa mfalme. Mfalme aliyekuwa katika kiti cha kutawala, ameshushwa na Mungu chini, anakula nyasi kama mnyama kwa miaka 7. Mfalme aliyekuwa anatawala miaka 7 akakula nyasi kwa sababu tu ya madharau na kiburi chake alichokuwa nacho. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya akidharau kitu. Na kama amedharau, amedharau. Kama hapendi kiburi, kweli Mungu hapendi kiburi. Mfalme akakula nyasi kwa miaka 7 akiwa kule msituni. Ukame ule wa asubuhi, ile baridi inamwangukia kwa mwili wake. Mfalme, watu walienda kumwangalia kama Mesia, kweli wahakikishe huyu anakula nyasi, mfalme aliyekuwa anatutawala, kwa sababu ya kiburi. Tuondoe kiburi katika maisha yetu, tusonge mbele, tumfurahishe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo ni chukizo kwake Mungu wetu ni ulimi udanganyao. Ulimi unaodanganya, ulimi unaotoa maneno ya kudanganya. Je, ukijiangalia wewe ndani yako, ndani ya maisha yako, last time kudanganya ilikuwa lini? Bwana asifiwe. Watu wengine wanasema ya kwamba kalikuwa tu kauongo kadogo kakujitoa hapo. Kalikuwa tu kadogo ni ili nijitoe hapo. Wapi? Wapi hapo uliji? Wacha nikwambie, ukidanganya ya kwanza, hata hapo pengine utatafuta uongo mwingine wa kufunika ule wa kwanza. Watu husema wengi, unaweza kaa na mtu kwa gari, mumetoka Githurai, apigiwe na mtu ako town, uko wapi? Anasema niko hapa Osops, ama ndio naingia Nairobi, na hamjatoka Githurai. Mpaka watu wote kwa gari wanageuka. Mmoja alituuliza, sasa ningesema nini? Anauliza conductor, ningesema nini na ni nyinyi mumekaa sana? Tulikuwa tunaenda kule upande wa bypass. Wakati anapigiwa, tuko hapa Sukari. Anapigiwa na anasema ya kwamba ndio mimi ndio sisi hawa tunaingia hapa kwa kajamu ka bypass. Akaulizwa, na kama hapo bypass juu ndipo wako hakuna jamu na wanaona. Kasema sasa ningefanya nini na ni nyinyi mmenikaisha sana. Ongea tu kweli, watu waendelee kufanya nini? Kukugojea. Wajue tunamgojea dakika 10. Wajue huyu tunamgojea dakika 20. Na hiyo imeshika watu wengi sana, especially huku Nairobi. Lakini sio sisi. Naamini hatuko hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulimi unaodanganya ni chukizo kwa Mungu wetu. Mtu anakwambia pasi nakuja, ningoje ninakuja. Hiyo maombi lazima nikue. Pasi anangoja watu asubuhi hapa. Tunakuja na food maombi hapa asubuhi, mtu akiwa ameniambia ninakuja pasi nakuja. Tunamaliza maombi tukiwa wawili, tukigoja mtu bado akuje.
Bwana Yesu asifiwe. Ikishindikana wacha kusema, nyamaza. Si lazima useme. Kuliko useme udanganye, afadhali kufanya nini? Bwana asifiwe. Ni wangapi wamepotelea hapo kwa uongo? Anania na Safira katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume 5 mstari wake wa 3 mpaka wa 5 ama kuendelea, utasikia kisa cha Anania na Safira. Watu walikuwa wanatoa mali yao katika nyumba ya Mungu, na wao wakaambiana ya kwamba sisi tutauza lile shamba letu, tulete mali yetu kwa Mungu. Wakiwa pale nyumbani wakaona hapana, hatutapeleka yote, tutapeleka nusu, hiyo ingine tujibakishie. Hey. Walipofika pale, mme alipofika wa kwanza, kaulizwa Anania, ni hii yote? Akasema ndio mtumishi wa Mungu, nimeleta yote. Na anadanganya kwa madhabahu, nimeleta yote mtumishi wa Mungu. Baada ya kumaliza hiyo, alianguka tu hapo kwa madhabahu na akakufa, akaondolewa. Mke wake akaingia, Safira, hii yenye mumeleta ni yote? Akasema ndio mtumishi wa Mungu, tumeleta yote. Akaambiwa fuata mumeo. Wote wakakufa kwa sababu ya kudanganya. Mali ilikuwa yao, shamba ilikuwa yao, hata pesa ilikuwa yao, lakini walidanganya wakifikiria watafaulu. Maisha yao ikafikia hapo. Hata ile waliobakisha kule nyumbani hawakuitumia, kwa sababu Mungu anachukia ulimi unaosema uongo. Mithali 12 mstari wa 22 inasema Mungu huchukia sana midomo idanganyayo. Anachukia sana midomo idanganyayo, bali hufurahia watu ambao ni wa kweli. Mungu anafurahia akiona hata kama uko katika ile changamoto na unaongea ukweli, yeye anapiga makofi, anafurahia. Na yeye shetani anaomboleza. Wacha udanganye, shetani anafurahia yake yote, na Mungu anaomboleza, mwanangu amefanya nini? Amejiingiza wapi? Kwa nini Mungu aomboleze? Kwa sababu ya kitu ambacho tunaweza ondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Si tuamini na tukate kauli tukitoka hapa tumeacha mambo ya kudanganya, kwa sababu iko hiyo iko na ni chukizo kwa Mungu wetu. Kahawa Wendani, tuache mambo ya kudanganya. Na uongo inakuanga tamu sana. Sikiliza mahali ambapo hata wahubiri wanahubiri uongo. Watu wamefurika kule makanisani, waende tu wakadanganywe. Angalia mahali watu wanaambiwa ukweli, sio wengi, kwa sababu watu hawapendi nini? Watu hawapendi ukweli. Ambia watu ukweli ujionee tu, lakini anza kudanganya. Niliona, nikafanya, uone wote, wazee kwa wamama wamekusanyika hapo, wasikilize nini? Uongo. Nyinyi wote hapo mnafanya kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unaongea uongo kuhusu mwenzako, ni kama kukata huyo mwenzako. Ukiongea ubaya ama uongo kuhusu mtu, huyo mtu husikia vibaya ndani yake. Na neno la Mungu linasema ya kwamba ni kama kukata huyo mtu kwa shoka. Si tunajua shoka ile inakata miti. Wakati shoka linakata miti, linakata huyo mti ifanye nini? Iagushe. Na pia inasema ya kwamba wakati unaongea uongo kuhusu mtu, ni kama kumkata na ile panga ukatao kuwili. Yaani ukimkata hii side na umkata hii side, umebakisha huyo mtu. Pia linasema ni kama mkuki unaodunga. Wakati unaongea maneno ya uongo kuhusu mwenzako, ni kama kumdunga na mkuki. Haya yote kwa nini yafanyike? Kwa sababu ikishafanyika umeua huyo mtu, umemaliza huyo mtu. Ikiwa ni kumkata kwa kisu ama kwa panga ama kwa shoka ama kumdunga kwa mkuki, huyo mtu umemmaliza, umeua, ambayo ni chukizo kwa Mungu wetu. Tutoke tukisema ya kwamba hapa kuanzia leo, ewe Mungu nisaidie, nisaidie kutodanganya. Uto tumaongo unasema ati hata Abraham alidanganya.
Alipodanganya kuna consequences. Hata kijana wake alidanganya, hata mwingine alidanganya, na uongo ukaongezeka, ukakufikia. Labda kama inaandikwa na fulani akadanganya na yule mwingine akadanganya. Si tuamue kutoka leo tumekata hiyo mambo ya kudanganya isifike kwa watoto wetu. Na labda hata uko hapo na mtoto ako hapo na unadanganya, anakwambia mama umedanganya, na unasema usijali, usijali, usijali. Sasa kuna siku utaambia huyo mtoto wako usinidanganye. Hakuna, si amekope kutoka kwako. Yes, hata wewe mama ulidanganya, hata wewe dadi ulidanganya. Nyumba inakuwa ni ya watu wa uongo na ni chukizo kwa Mungu wetu. Mungu atusaidie sana. Jambo la tatu ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Genesis Mwanzo 4 mstari wake wa 10. Mwanzo 4 mstari wake wa 10. Hicho kilikuwa ni kisa cha Kaini na Abeli, ambaye Abel na Kaini walikuwa ndugu, walikuwa wamezaliwa kutoka tumbo moja, na wote wawili wakatoa sadaka mbele ya Mungu. Mmoja Mungu akakubali sadaka yake. Na nikwambia ya kwamba kuna sadaka Mungu hukubali na kuna sadaka Mungu hukataa. Anaona ni Alice amenitolea hii ninaikataa. Kwa sababu Mungu anatujua. Mungu anatujua. Kitambo tulikuwa kwetu tunaambiwa tuweke macoins mahali ndio sadaka ya Sunday. Ukitoa noti, wakati huo kulikuwa hata na noti ya shilingi hata 10 na 20 ilikuwa ya blue. Yaani ukitoa noti hiyo ya 20 bob unaona umetoa sana noti kwa kanisa, na tunapelekaga coins. Bwana asifiwe. Juu tumetoa sadaka leo, umetolea Mungu nini? Umetolea Mungu nini? Na umebakisha nini? Kwa sababu Mungu haangalii ile unatoa, anaangalia ile umebakisha. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya mtu mmoja Abel, Mungu akaikubali. Ya ndugu yake Mungu akaikataa. Wakati yake ilikataliwa, akawa na wivu kwa ndugu yake, akaona kile nitafanya ni kuua huyu mtu, na akamuua. Akamuua. Na Mungu anapomuuliza ako wapi ndugu yako, si eti Mungu hakuwa anajua. Akamuuliza ako wapi ndugu yako, anauliza kwani mimi ndiye ninamwangalia? Kwa nini kazi yangu kumwangalia mahali yako? Mpaka siku ya leo Kaini hajawahi tulia. Aliambiwa na wewe utazunguka dunia yote, hautawahi tulia. Mikono ambayo inamwaga damu isiyo na hatia ni chukizo mbele ya Mungu. Hawezi tulia. Ukikaakaa inakukumbusha. Nowadays abortion imekuwa all over, mahali popote. Yaani mtu akipata mimba bila kutaka ama hata kutaka, kazi yake ni kufanya nini? Ni kutoa. Yes, unajua niliwaambia watu ambao wanaongea ukweli hawapendwi, lakini imekuwa mzazi ili atake mtoto wake asome na asiaibike, anamtoa mimba ili aonekane ni msichana mzuri. Harusi inapangwa, msichana ako na mimba, inatolewa ili tuone harusi ni safi, harusi ni ombeeni, kujeni muombewe akiwa na mimba, mwende na mtaenda na baraka. Mseme kweli tulizini, tulitenda dhambi, tuombeeni. Lakini ni nini hii ingine inakuja ati unatoa ili ukuje utuonyeshe vile ambavyo uko mzuri, vile ambavyo umekuwa mtakatifu, na unalia kwa harusi yako. Unaacha watu wakilia, tuliona huyo msichana vile amevumilia, vile amelia sasa. Na analia kwa yale ambayo amefanya. Kumwaga damu isiyo na hatia ni chukizo mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si wasichana wetu na vijana wetu tujishike, tuondoe aibu kama hizo. Si inawezekana? Kwani haikuwezekana kwetu? Hata kwenu itawezekana. Wacheni kusema ati hii hiyo chill, siwezi chill. Chill. Ngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo tutayaongea wakati tutakuwa na semina ya vijana.
Katika jina la Yesu, kwa sababu walikuwa na maswali mengi wanauliza, unaweza kaa namna gani? Unaweza, Mungu atakuwezesha. Yesu alikuwa duniani na alikaa 32, 31, 32 years. Alioa nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Si unasikia haleluya inarudiki chini? Lakini haleluya lazima isemwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Naona tumebakisha dakika 5. Na jambo la nne ni moyo uwazao mipango miovu. Miovu. Moyo uwazao mipango miovu. Je, hata hapa tumekaa, moyo wako sahi? Kwa sababu hakuna mtu ambaye ajuae moyo wa mwanadamu ila ni Mungu peke yake. Wewe hapa umekaa unawaza nini? Moyo wako unawaza nini? Katika kitabu cha Mithali 23 mstari wa 6 unasema usile chakula cha mtu mchoyo. Haleluya. Usitamani vyakula vyake vitamu, kwa sababu wanapikanga vizuri ili uvitamani, usikie kaharufu kapilau. Uvitamani, usile chakula chake, kwa maana yeye ni aina ya mtu ambaye kila mara anafikiri juu ya gharama. Hiyo chakula ukiikula anafikiria nimegharimika kiasi gani kupika hii chakula. Sasa fulani ameingia, kweli nitampatia hii chakula? Anakupatia kwa ule moyo ambao ni anakuwazia mabaya, maovu ndani yake, na wewe hujui. Anakuambia karibu tukule, tulikuwa tumepika, lakini ndani yake anauliza huyu ameingia kufanya nini saa hii? Hey, kwani huyu anajua kutaimu namna gani? Wakati tu nimeziweka chini na yeye anaingia. Hey, haleluya. Ndani yake anawaza mabaya, lakini anakuonyesha kwa uso, karibu sana tukule. Neno la Mungu linasema ya kwamba ukile hiyo chakula utatapika, kwa sababu umepewa na mtu ambaye ni mchoyo ndani yake. Ama uharibikiwe na tumbo, anze kujiuliza, nimekula kasamaki mahali. Kama mmoja aliniambia nimekula samaki mahali na nakulaga kila wakati, lakini nasikia tumbo imefanya nini? Imefura hii tumbo, vile nasikia ni kama imejaa sana. Nikamwambia, kwa sababu ni hii wiki na nilikuwa bado natengeneza huu ujumbe, nikamwambia labda umepewa na mtu mchoyo hiyo chakula, labda umepewa na mtu mchoyo, kunywa maji moto angalau tumbo itulie. Tukiendelea kuongea tumbo ikawa imetulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama unapea mtu kitu, mpee kwa roho safi, kwa moyo msafi. Wacha kumpatia ukimwazia mabaya, ukifikiria mabaya. Mwanamke mmoja katika kitabu cha First King, Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake wa 7. Huyu mwanamke wa Sarepta alikuwa na chakula kidogo, na huyu nabii wa Mungu akaja kwake. Huyu mama alikuwa anatafuta kuni apike chakula kamkate, na unajua kwanza kalikuwa inaitwa vizuri mkate wakule na mtoto wake wafe. Yeye alijua ya kwamba mimi hizi kuni, hata alipokuwa anazitafuta alikuwa anajua mimi natafuta hizi kuni niende nipike hako kaunga, na kalikuwa kadogo, hata yeye anaona hakawezi watosha, tukishakula tukufe. Akiwa tu pale, mtumishi wa Mungu akaingia akamwambia, nataka unipatie chakula. Kamwambia mimi nimebakisha kaunga tu kadogo kangu na mtoto wangu, tule tufe, kwa sababu ile nchi kulikuwa na njaa sana. Mtumishi wa Mungu akamwambia, hapana, kabla upatie hata mtoto, nipatie nikule, nipatie nikule. Wengi hawangepatiana. Angalia mtoto hivi, angalia mtumishi hivi, wewe ni mzima, unaweza endelea endelea, wacha mtoto akule. Sio wengi wangekubali kupatia huyo chakula, lakini huyu mama kwa imani akapatia mtumishi wa Mungu, kwa sababu yeye ndani yake akaona sina uchoyo, wacha nimpe ale. Sawa basi, hata kama tungekula basi tungekula iishe na tukufe. Kwa hivyo kama ni kukufa, wacha tu tukufe once. Akampatia. Alipompatia hakuwahi kosa tena mpaka njaa ikaisha katika ile nchi.
Kikapu chake kikajaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuwa na moyo mchoyo. Alipeana yote. Kula basi, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa mtu mchoyo, hata wewe mali haitakuja kwako. Lakini ukiwa mtu wa kutoa, mtu wa kupeana, vikapu vyako havitawahi kosa. Bwana Yesu apewe sifa. Je, vikapu vyako siku ya leo viko navyo ama havina? Jiulize kwa nini havina. Mimi ni mtu mchoyo ama hupeana? Kijua ya kwamba mimi hupeana, jua ya kwamba uko katika safari na Mungu ili akufundishe mahali ambapo uko. Kama wewe ni mchoyo, jua ya kwamba umekosa kwa sababu ya uchoyo wako. Kuanzia leo sitakuwa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Naona muda wetu umesonga ama umeisha. Hizo zingine zimebaki, tutaendelea Sunday ile ingine. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumejifundisha, tunayo mambo, tumesema tuna mambo 7, lakini tumeguzia mambo 4. Na jambo la kwanza tumeliguzia ni macho ya kiburi. Tuondoe macho ya kiburi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutoke hapa tukiomba Mungu atusaidie macho ya kiburi akaiondoe. Ulimi udanganyao, ya kwamba Bwana nisaidie. Kweli mimi nimekuwa mtu muongo chini ya jua, nimekuwa nikidanganya, lakini leo neno lako nimejua ya kwamba hii ni chukizo mbele zako. Nisaidie kuongea maneno ya ukweli. Ulimi udanganyao ni chukizo mbele ya Mungu. Jambo la tatu ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mungu atusaidie sana yale ambayo tumefanya, damu ambayo tumemwaga ambayo haina hatia. Mungu atusaidie. Moyo uwazao mipango miovu. Mungu nisaidie ndani ya moyo wangu. Hata nikitoa nitoe tu kwa moyo ulio safi. Na kama utatoa kwa hiyo mioyo miwili, nitoe nisitoe, wacha kutoa. Afadhali ukae bila kutoa kuliko utoe kitu ambacho ni chukizo mbele ya Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusimame kwa miguu yetu, tuombe katika hayo mambo ya manne, ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia. Tusikuwe watu ambao ni wa kudanganya, tusikuwe watu ambao wako na kiburi, tusikuwe watu ambao wanatumia mikono yao kumwaga damu isiyo na hatia. Tuombe Mungu ya kwamba mioyo yetu itakuwa mioyo ambayo inafikiria na inawaza mambo ambayo ni mazuri, ili tukaweze kumpendeza Mungu wetu. Tusifanye yaliyo chukizo mbele yake Bwana. Asubuhi ya leo Bwana tunakushukuru, tunasema unastahili. Zungumza na Mungu wako. Unajua ni wapi ambapo ya kwamba hautakuwa ukifanya kile ambacho Mungu anapenda. Unajua ni wapi ambao umekuwa ukifanya mambo ambayo yamekuwa chukizo mbele ya Mungu wako. Asubuhi ya leo Mungu anatuambia ya kwamba kuna mambo ambayo yeye huchukia, na kama mwanadamu mengi tunayafanya. Asubuhi ya leo Bwana twaja mbele zako watoto wako tukiomba msamaha Mfalme. Mengi tumetenda, moyo wa kiburi tumekuwa nao Bwana wa majeshi, udanganyifu umekuwa katika dimi zetu na midomo yetu. Ninaomba kwa jina la Yesu, yale yote tumetenda chukizo mbele yako Bwana, wewe ni mwingi wa rehema, uko na nguvu na uweza wa kusamehe. Naomba utusaidie, naomba utusamehe, naomba utuwezeshe kufanya yanayo kupendeza Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoachilia watu wako hii wiki, ninawaachilia kwa wiki ya baraka ya kwamba wataenda kufanya zoezi ya yale mambo wamesoma siku ya leo, na Jehova ninaomba utawasaidia katika jina la Yesu Kristo, ili tukakupendeze wewe, ili tukakupendeze Mfalme, nazo baraka zako zikaandamane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Heshimika na uinuliwe milele yote. Bwana, ninaomba kwa ajili ya hii wiki tunapoianza, twaomba kuanza pamoja nawe. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi hadi Jumapili tutakaporudi mahala hapa, tunaomba uandamane pamoja nasi, enenda pamoja nasi, lainisha mapito yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea siku ya Tuesday Bwana, ambayo ni siku kuu katika hili taifa letu Mfalme. Tunaomba amani yako itadumu, Uwepo wako utakuwa katika Kasarani Stadium kwa jina la Yesu Kristo. Tunaondoa vikwazo vyote, mikosi na minuksi zote ambazo shetani huleta kusambaratisha taifa, tunazikemea na tunaziharibu katika jina la Yesu. Unapobariki taifa letu, nasi tubariki pamoja kwa ukuu wa jina lako. Bwana wa majeshi, watoto wako wako na haja tofauti tofauti. Ninaomba kwa jina la Yesu, unaelewa haja za mioyo yao. Ninaomba ya kwamba utakutana na haja ya kila mmoja wetu na kukaweza kutimiza haja za mioyo yetu. Wengi wanatafuta kazi, Baba, ninaomba fungua milango ya kazi. Wengi wanatafuta amani, natangaza amani katika maisha yao. Wengi wanaanza upya, Bwana, anza pamoja na wao, tembea pamoja na wao. Tunakuamini kwa maana utafanya kwa utukufu wa jina lako. Hata yale hatujayasema na watu wako wako nayo, Bwana, unayajua na unayaelewa. Wasaidie na ukaweze kuwawezesha. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Tupigie Yesu